Kilimo halisi kama kawaida, tupo na wajuba hapa, tupo shambani. Wanaitwa wadudu, au sio?
Kelele.
Watu kazi. Wanasema ni kelele.
Kelele.
Tulikuwa tunaonyesha kwamba chakula hakitupwi. Hichi kiazi asubuhi tumekula tumebaki. Tunasema tukienda shambani tutavikumbuka, na ni kweli. Ila sema tumeviongezea thamani, tumeviedit. Huyu mwamba katusaidia, yani maziwa ya mgando. Na watu wanaweza kilimo halisi wanakula.
Hilo la kopo hilo.
Unajua sasa kilimo halisi wanakula. Hivi viazi na maziwa hapa tunatumia kama matunda, sio chakula. Chakula tutakula baadaye. Na sasa saa ngapi? Simu na saa ngapi?
Kama dakika 37.
Saa 7 dakika 36.
36.
Kwa hiyo sasa hivi tunakula matunda. Matunda yetu ni kama viazi na maziwa. Ina maana hapa ni maandalizi ya kwenda kwa nani? Kula chakula, sio? Kwa hiyo takiwa sasa hivi tutumie chakula. Si umeona kazi yenyewe, umeona huo udongo huo. Huo udongo ili uishe hizo pumba. Sio mchezo.
Mambo mbaya.
Ni mambo mbaya. Labda kitu kimoja, kamera, mtu wa kamera njoo tuongee kitu kimoja na vijana. Kitu kimoja nilikuwa naambia vijana hapa, au sio? Kuna kazi hapa tunaifanya. Kitu chochote unachotaka kukifanya inatakiwa unafanya uwe na nini? Uwe na imani. Kwa sababu mimi bosi wangu mmoja ashaniambia, takiwa ufanye kazi nzuri, matokeo yakiwa mazuri yatakupa pesa. Lakini wengi tunakimbiaga zaidi kuangalia maslahi bila kuangalia matokeo ya kile kitu chokifanya. Same implies hata ukiajiriwa, usifikirie bosi analipa shilingi ngapi. Sema mimi nitamfanyia nini bosi kitu kizuri kwenye kazi yake apate maslahi ili aweze kunilipa vizuri. Sababu ukifikiria kwamba mimi bosi atalipa kitu gani, mwisho wa siku utakuwa unafanya ili mradi hata usipopata matokeo bosi, mimi cha msingi nifanye nini? Nipate cha kwangu. Ndio maana project nyingi zinafail, lakini cha kwanza fikirie kwenye matokeo. Umeona ambacho nakifanya hapa? Haijalishi tatumia milioni ngapi, fishi ngapi. Tunachotaka ni matokeo mazuri. Tunakuwa tuna imani kwamba matokeo yakiwa mazuri tutapata pesa. Sehemu yoyote kwenye kazi yote tunachokifanya, aim kwanza kupata good results. Tunaamini results ndio tutaconvert kwa money. Kwa hiyo sisi tunajaribu kutunza mazingira hapa kwenye eneo, tunaotesha miti ya matunda na ya kimvuli. Kitu kimoja cha kujifikiria, simuona sehemu nyingi huko kuna jua kali, lakini tumekuja sehemu ambapo kuna nini? Kuna mti, sio? Huu mti usingekuwepo tungefanyaje? Tungekaa sehemu ambayo hamna mvua, tungekaa sehemu ambayo hamna kivuli, tungesafa sana. Kwa hiyo hii inatuambia nini? Inatupa picha gani? Takiwa tuoteshe miti. Just imagine upepo hapa. Mdogo wangu ukinywa maziwa hapa, afu kitulia mtu akuletea neti. Asubuhi tunakuta umelala. Kabisa. Kwa sababu pana upepo mzuri, mwili unakaa safi na relax. Au jamani nyinyi mnaionea hivi miti? Unajua kuna kasumba moja iko mtaani. Hasa sisi vijana unakuta mtu amepewa labda eneo na babu yake. Ampewa labda eka moja, eka mbili. Afikiri huyu mzee anipa eneo lina miti. Cha kwanza kisha ipata lile eneo, anaenda kuangusha miti yote. Anasema miti ilikuwa anaweka alama ya shamba lake. Wewe jiulize, aliyekupa hilo eneo miti hajaikata, alafu wewe unafika cha kwanza unaenda kukata miti yote. Na kibaya zaidi hata alimi afanye chochote. Lakini cha kwanza akishapewa eneo leo amepewa, kesho anatafuta mashoka na kukata miti yote. Kwa hiyo tunachangia kwa asilimia kubwa sana kwenye kuharibu mazingira. Tutunze mazingira, sisi tunaamini mazingira tukitunza yatatutunza pia.
Kweli.
Kwa hiyo hata kama ni shamba unaliandaa, kuna baadhi ya miti inatakiwa uiache kwa ajili ya kuleta kivuli pia. Ndio maana sasa tunasisitiza kilimo mseto, ulime mazao ya kawaida lakini unaotesha hata miti ya matunda. Lengo ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini utaongeza pia mavuno yako. Kilimo halisi tuendelea kupeana elimu. Kama unaamini tunaweza tukakushauri kitu chochote kwenye mazingira, kwenye nini? Of course tucheki DM, japo hii kitu hatufanyi bure. Tutakiwa tupe makaratasi, tupate hela kununua maziwa. Wewe fikiria haya matenki yanakunywa lita 5 kwa siku za maziwa. Na unajua faida ya maziwa tukishayajaza, kijana hapa hawezi kwenda kujaza energy tena. Tumbo itakuwa limejaa. Mdo akitingishika tu akipiga chafya, maziwa yale. Au ndio unakuta mtu anatembea tumbo lina gudu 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 gudu. Maziwa yamejaa. Kwa tunaona bora maziwa yajae tumboni kuliko maenergy. Vijana wanakunywa maenergy yanaathiri sana. Digestion yako itakuwa vizuri. Tunafahamu humu kunakuwa na beneficial microbes ambao wanatakiwa kwenye mwili wa binadamu, ambao wana kazi kubwa sana kwenye kumeng'enya chakula chako, lakini pia immunity, au sio?
Kamba ya chini ya kwako Mimi wote maziwa. Wachana ni wewe dumu lile.
Kwa hiyo tunakula viazi na mahindi hapa tunatumia kama matunda tu, lakini chakula tutaenda kula baadaye saa 8 saa 9. Hii ni kama matunda tu.